Mheshimiwa Fatma Taufik anauliza, je, watoto wa kike wangapi na wanawake wangapi wameathirika na utoaji mimba usio salama nchini?
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2024 idadi ya wanawake na wasichana waliopata changamoto ya kuharibikiwa na mimba na kupata huduma katika vituo vya huduma za afya ni kama ifuatavyo. Moja, wanawake na wasichana 181,071 ambao walipatiwa huduma na kuruhusiwa kama wagonjwa wa nje, yani outpatient. Pili, wanawake na wasichana 32,512 ni ambao walipatiwa huduma wakiwa wamelazwa, yani inpatient. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2024 wanawake 92 walipoteza maisha kutokana na changamoto mbalimbali zinazosababishwa na kuharibika kwa mimba. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, nini mkakati wa serikali wa kutoa elimu ili kupunguza vifo vya wanawake wanaotoa mimba au mimba zinazoharibika? Swali langu la pili, baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakibakwa wamekuwa wakipata mimba ambazo hawakuzitarajia. Nini kauli ya serikali kutokana na kadhia hii? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwa kweli hata akiwa anatusimamia kwenye eneo za kamati za afya amekuwa akilisimamia eneo hili na swala zima la afya ya mwanamke. Mheshimiwa Spika, niseme tu mkakati wa serikali ni endelevu. Tumekuwa tukitoa elimu kwa kutumia vyanzo mbalimbali, lakini mkakati mwingine ni kupeleka vituo karibu zaidi na wananchi, na kama ambavyo mnajua kwa mwaka huu tu serikali yetu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vituo zaidi ya 480 na ili kukueleka huduma hizi karibu na wananchi na wananchi waweze kupata huduma. Mimi nimuombe Mheshimiwa mbunge na niombe bunge hili na Watanzania waendelee kufuata maelekezo ambayo yamekuwa yametolewa, lakini tushirikiane pamoja kutoa elimu, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutajipanga Wizara ya Afya kutoa elimu zaidi kwenye eneo hili. Lakini swala lake la pili, swala la kina mama kubakwa na kupata mimba, mimi nafikiri hilo linahitaji elimu zaidi ya kisaikolojia baada ya hilo jambo kutokea, lakini pia linahitaji sisi kulinda hayo maovu yasiendelee kutokea, na sisi tuwe mabalozi kwenye jamii kuhakikisha kwa kweli eneo hili la wanawake kunyanyaswa, eneo hili la wanawake kubakwa, tunahakikisha kwamba kwenye jamii yetu haya mambo hayawezi kutokea.
Mheshimiwa Dr. Tea Ntara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba matumizi ya P2 yanaelezwa vizuri ili wasichana wetu wasije wakaathirika baadaye kwa kukosa kupata watoto? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana kwa 100% na Mheshimiwa mbunge kwamba kumekuwa na matumizi mabaya kwenye eneo la P2, lakini tayari serikali imeshaanzisha kampeni maalum inayosema holela holela itakukosti, na ikilenga kuelezea matumizi mabaya ya holela holela kwenye madawa yote, lakini ikiwepo eneo hili la kutumia P2. Na nitumie fursa hii pia ni waase wananchi na wasichana wetu, lakini pia waheshimiwa wabunge ni waombe katika mikutano wetu tuendelee kuhimiza matumizi mazuri ya dawa pamoja na haya na hili eneo la P2.
Mheshimiwa Naibu Waziri, P2 ni nini?
Mheshimiwa, ni zile dawa za kuzuia mimba. Wengine wanaweza wakafanya bahati mbaya ikatokea kwamba hakutumia kinga, basi anakimbilia kutumia P2 kabla ya masaa 72.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, hawa wanawake wanaopoteza maisha ni Watanzania Na ili tumalize tatizo lazima tulijue tatizo. Ningependa kufahamu mmefanya tathmini na kugundua nini kinasababisha utoaji wa mimba zisizokuwa salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mimi nikuambie kwanza, Mheshimiwa mbunge, nakushukuru kwa sababu kwa kweli hili swala ni sensitive na sisi linatutesa sana kwa maana ya kwenye vituo vyetu, lakini linaleta gharama kubwa kwa sababu kwanza anayetoa mimba anazidiwa na akifika hana hata shilingi 10. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwa serikali kuhudumia eneo hilo, na unaona ni zaidi ya wananchi 180,000 na zaidi. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba ni mimba ambazo hazikupangiliwa. Maana yake tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kuhimiza kwenye jamii yetu uadilifu, hasa kutoa elimu kuanzia level ya primary na sekondari. Lakini pia wakina mama saa ingine pia inatokea kwamba ana mimba ambayo anajua sio ya mume wake. Sasa wakati mwingine inatokea mambo kama hayo.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru nami kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nauliza ni lini serikali itakuja na sheria ya kumlinda mtu huyu au mwanamke ambaye amepata mimba isiyotarajiwa, mfano kubakwa au kupata mimba za ndugu na baba na watu wengine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nadhani kwanza swali lake ni zuri sana na ni la muhimu sana, lakini niseme tu kwamba sidhani swala ni sheria. Sheria zipo za kumlinda mwanamke nyingi sana, lakini ni swala la kijamii, jamii yetu kuendelea kuhimizana utu, uadilifu, upendo na mambo mengine, kwa sababu tukubaliane tu kwamba hakuna kanisa wala msikiti uliowahi kumuua shetani. Kwa hiyo shetani bado yupo na anasumbua watu, tuendelee kupambana, lakini nachosema tuendelee kusisitizana kumpinga huyo shetani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, eneo hili kwa kweli ni eneo ambalo sisi kama wawakilishi labda tu inabidi tupeleke ombi upande wa serikali ili waje wafanye mafunzo maalum, kwa sababu bado katika nchi yetu kutoa mimba ni kosa la jinai. Bado ni kosa la jinai. Sasa pamoja na kwamba ni kosa la jinai, lakini kuna hizo changamoto sasa zinazojitokeza kwa wale wanaotoa mimba na kwa wale ambao mimba zinatoka. Lakini nafikiri kuna swali limeulizwa hapa kuhusu sheria na mambo kama hayo. Sisi ndio tunaotunga sheria, lakini ni vizuri tukawa na uelewa mpana juu ya eneo hili kabla hatujaanza kushauri kama sheria pengine tubadilishe kwenye maeneo gani. Kwa hivyo tutafanya utaratibu mzuri ili tupate nafasi ya kujifunza, kisha tukishawasikia wataalamu, nadhani hapo inabidi wawepo wataalamu wa afya na mambo kama hayo, tuweze kuwashauri wale tunaowawakilisha vizuri. Waheshimiwa Bunge, tunaelekea sasa Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Janet Elias.